بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Ami yake Mtume sallam Abu Talib anasema, najua kwamba dini ya Muhammad ndiyo bora ya dini zote za watu. Laula almalamatu au hadhari masabba, lau sikulaumiwa au kuogopa kutukana na Makuraish, la raaitani samhan bidhaka mubina, ungeniona mimi ni sahali, ni mwepesi wa dini hiyo, hali ya kubainisha na kusilimu. Qala Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, fahuwa mu'tarifun biqalbihi biannahu rasulullah. Abu Talib anakiri kwa moyo wake kwamba huyu ni mtume wa Allah, wa anna dinahu azka adyani al-khaliqa, na kwamba dini yake hii ya Uislamu ndiyo dini takatifu zaidi kuliko dini zote za watu. Lakin manahu min at-tasrihi bidhalik wal-nutqi bidhalik mujamalatu qaumihi, lakini limemzuia kuweka wazi hilo na kutamka shahada mbili, mujamalatu qaumihi, kuwafanyia mujamala jamaa zake. Lau amana birrasul latabarraa min dini qaumihi, lau angemwamini mtume huyu Abu Talib angeepukana na dini ya jamaa zake. Wa huwa la yuridu hadha, na hali yeye hataki hili. Mana'atuhu an-nakhwatu al-jahiliya wal-hamiyatu al-jahiliya min an yusarriha wa yudhhira ma fi qalbihi, kibri cha kijahilia kimemzuia, kibri cha kijahilia kimemzuia kuweka wazi na kudhihirisha yaliyo katika moyo wake kwamba dini hii ya Muhammad ndiyo dini ya haki, asilimu. Ni kibri cha kijahilia ndicho kilichomzuia kuweka wazi hilo. Hata wa huwa fi sakarati almaut, hata na hali yeye katika sakarati almaut, yaqulu lahu ar-rasulu sallallahu alaihi wasallam, ya ammi qul la ilaha illa Allah. Mtume sallam anamwambia ami yake Abu Talib, ewe ami yangu, sema la ilaha illa Allah. Fayaqulu lahu Abu Jahl wa mammahu, atatruku dina Abdul Muttalib. Abu Jahl na walio pamoja naye katika Makuraish wanamwambia Abu Talib, hivi unataka kuacha dini ya Abdul Muttalib? Wa fi nihaya, na hatimaye, qala huwa ala dini Abdul Muttalib, hatimaye akafariki katika dini ya Abdul Muttalib, hakusilimu. Wamata walam yaqul la ilaha illa Allah, akafariki na hajasema la ilaha illa Allah. Wa kana min ahli an-nar ma'a annahu mu'minun biqalbi mu'tarifun bidhalik, atakuwa ni katika watu wa motoni pamoja na kwamba ni mwenye kuamini katika moyo wake, ni mwenye kukiri hilo kwamba hii ndiyo dini ya haki ya Uislamu. Kama fi ash'arihi almawjuda baina aidina, kama ilivyo katika mashairi yake haya yaliyopo mbele yetu. Wallati fiha at-tasrihu wal-iqraru bi anna dina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam haqqun wa anna dina al-mushrikina batil. Pamoja na mashairi haya yaliyopo mbele yetu ambayo yanaweka wazi na kukiri yeye kuwa dini ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni dini ya haki na dini ya washirikina ni batil. Lakinahu lam yashhad anna la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah, lakini hakukiri kwa ulimi kuwa hapana mola mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah na kuwa Muhammad ni mtume wa Allah. Aba an yaqula la ilaha illa Allah, alikataa kusema la ilaha illa Allah. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha aya yake na kumwambia mtume wake, innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allaha yahdi man yasha Wewe huwezi ukamuongoza unayempenda isipokuwa Allah ndiye anayemuongoza anayemtaka. Idhan aba an yaqula la ilaha illa Allah, ami yake Mtume akakataa kusema la ilaha illa Allah, lianna ma'na dhalika khalu ibadati al-asnam allati hiya dinu qaumihi. Maana ya kalima hilo la ilaha illa Allah ni kuvua kuabudu masanamu ambayo ndiyo dini ya jamaa zake, ni kujivua na ibada hiyo ya kuabudu masanamu, ndiyo maana la ilaha illa Allah. Fahadha fihi anna alhamiyata aljahiliya qad tahmilu alinsana ala alkufri waliyadhu billah. Katika hili ni kwamba kibri cha kijahilia huenda kikamzuia mtu au kikampeleka mtu katika ukafiri, waliyadhu billah. Qala ta'ala idh ja'ala alladhina kafaru fi qulubihim alhamiyya hamiyata aljahiliya, wakati Allah alivyotia katika makafiri katika nyoyo zao kibri cha kijahilia ndicho kilichowazuia kuingia katika Uislamu kwa sababu ya kufuata ujahilia wao. Falinsanu la yu'thiru ala dini alhaqi shay'an mahma kallafahu dhalik, mtu anatakiwa asihitari dhidi ya dini ya haki jambo lolote, mahma kallafahu dhalik, vyovyote litakalo mkalifu hilo, asikhitari na kutanguliza chochote dhidi ya dini hii ya haki. Wala yakhsha fillahi lawmata laim, wala mtu anatakiwa asiogope kwa Allah lawama za yoyote mwenye kumlaumu. Hadha huwa alwajib, hii ndiyo wajib kwa kila Muislamu, asighuriwe na chochote, la dini za batil au ukabila au jambo lolote lisimzuie kufuata dini ya haki. Muislamu anatakiwa afuate haki popote ilipo na popote anapoipata, awachane na mambo ya kijahilia, mambo ya kabalia, mambo ya nini ayawache, afuate haki. Kita Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah anasema alhasil annahu la budda min ijtima'i al-islam fi adh-dhahir wal-iman fi al-qalbi, lazima ukusanyike Uislamu wa dhahir na kuamini moyoni. Lazima ukusanyike Uislamu wa dhahir wa kufanya amali hizi za dhahir, lakini pia moyoni mtu akiri Uislamu huo. Fa idha nfarada ahaduhuma lam yakunil insanu musliman mu'minan wa lam yakun min ahli aljanna, likiwa ni moja yao katika hayo mawili, hawi mtu ni Muislamu, hawi mtu ni mu'min, walam yakun min ahli aljanna, na hawi ni katika watu wa peponi, ikiwa kwake ni Uislamu wa dhahir si wa moyoni, au ikiwa ni Uislamu wa moyoni tu, anaamini moyoni lakini dhahir hafanyi mambo ya Kiislamu, huyo hawi ni katika Uislamu, hawi ni mu'min na hawi ni katika watu wa peponi, mpaka yakusanyike mambo haya yote mawili, Uislamu wa dhahir wa kufanya amali hizi za dhahir na pia kuamini moyoni. Wa fi hadha alhadith anna arkana aliman allati yubna alaiha sita. Pia katika hadithi ni kuwa nguzo za imani ambapo hujengewa juu ya nguzo hizo imani ni sita. Wa amma baqiyatu al-a'mal fahiya mukammilatun lihadhihi sita au mutammimatun laha, ama amali nyingine zilizobakia ni zenye kukamilisha hizi nguzo sita za imani. Amali nyingine zinakamilisha nguzo hizi za imani, kasidqi fil hadith, kama ukweli wa mazungumzo, wal amri bil ma'ruf, na kuamrisha mema, wanahyi anil munkar, na kukataza munkar, wasilati arham, na kuunga kizazi, wa ghairi dhalika min al a'mal allati hiya khariju hadhihi sita fahiya tabi'atun laha wa mukammilatun laha, nyinginezo katika amal Ambazo ziko nje ya hizi nguzo sita za iman, hizo ni zenye kufuatia nguzo hizo na ni zenye kukamilisha nguzo za imani sita. ثم ذكر الشيخ الفوزان حفظه الله قال: الركن الأول الإيمان بالله جل وعلا، لكموامين الله جل وعلا، بأن تؤمن بأن الله واحد لا شريك له، لكوامini kwamba Allah ni mmoja hana mshirika, wa annahu huwa almustahiqu lilibadati duna ghairihi, na kwamba yeye ndiye mstahiki wa kuabudiwa kinyume cha kitu kingine. Wa tu'mina biasmaihi wa sifatihi subhanahu wa ta'ala, na kuamini majina yake na sifa zake subhanahu wa ta'ala. Fal-imanu billahi yashmalu anwa'a at-tauhid thalatha, wamwamini Allah unakusanya sampuli za tauhidi tatu: tauhidul rububiyya wa tauhidul uluhiyya wa tauhidul asma'i was sifat. Hizi ni sampuli za tauhidi tatu zinakusanywa na al-imanu billah. Unapomwamini Allah lazima uamini sampuli tatu hizi za tauhid: tauhidul rububiyya na tauhidul uluhiyya na tauhidul asma'i was sifat. Qala fala yakunu al-insanu mu'minan illa bitahqiqi hadhihi thalatha, mtu hawezi kuwa ni mu'min isipokuwa kwa kuhakikisha hizi sampuli tatu za tauhid. Qala walaysa al-imanu billah kama yaqulu ba'dhuhum au kathirun mimman la ilma indahu al-imanu billahi huwa al-imanu biwujudillah. Asema iman kumwamini Allah si kama wanavyosema baadhi ya watu au watu wengi ambao hawana ilmu. Kumwamini Allah si kama wanavyosema baadhi ya watu au watu wengi ambao hawana ilmu, kuwa kumwamini Allah ni kuamini uwepo wa Allah, kwamba Allah yupo, hii ndio inatosha kumwamini Allah. Fa inna hadha laysa huwa al-imana billah, hii si kumwamini Allah. Fala yakfi al-imanu biwujudi Allahi azza wa jalla, haitoshi kuamini uwepo wa Allah azza wa jalla. Wa innama al-imanu billah yashmalu al-imana bi rububiyyatihi wal-imana bi uluhiyyatihi wal-imana bi asma'ihi wa sifatihi. Isipokuwa hakuna vingine, kumwamini Allah inakusanya kuamini rububia yake, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye muumbaji wa kila kitu, ndiye mwenye kuhuisha, ndiye mwenye kufisha, ndiye mwenye kutoa riziki, ndiye mwenye kufanya mambo yote. Hiyo ni tauhidul rububia. Pia kuamini uluhiyati, kwamba yeye ndiye mstahiki pekee wa kuabudiwa. Hii ndio tauhidul uluhiyya, kuamini kwamba Allah peke yake ndiye wa kuabudiwa, vingine vyote vinavyoabudiwa ni batil. Pia inakusanya wal imana bi asmaihi wa sifatihi, inakusanya kuamini majina yake na sifa zake, kuthibitisha majina yake, kuthibitisha sifa zake kama alivyothibitisha mwenyewe katika Qur'ani na kama alivyomthibitishia Mtume SAW sallam katika hadithi zake sahihi. Idhan al-imanu billah inakusanya al-iman bi rububiyyatihi wa uluhiyatihi wal iman bi asma'ihi wa sifatihi. Wa in naqasa shay'un minha lam yakun mu'minan billah, likipungua moja katika hayo sehemu tatu za tauhid ikipungua, lam yakun mu'minan billah, mtu hajakuwa ni mwenye kumwamini Allah. Haitoshi kwamba Allah yupo, hii wote wanakiri hivyo, hata washirikina wanakiri kwamba kuna Allah, washirikina pia wanakiri, lakini kumwamini Allah ni kuamini rububiyatihi wa uluhiyatihi wal asma wa asma'ihi wa sifatihi. Qala fal imanu bi rububiyyatihi an tu'mina bi annahu huwa al-munfaridu bil khalqi wat tadbir wal ihya wal imata wat tasarruf fil kauni la sharika lahu fi dhalik.
Anabainisha Sheikh Al-Fawzan hafidhullah, al-imanu bi rububiyyati ni ipi? Ni kuamini kwamba Allah ni pekee katika kuumba, hakuna anayeumba isipokuwa Allah azza wa jalla. Kuamini hivyo, watadbiri na kufanya mambo ya viumbe vyake, walihyai na kuhuisha, walimata na kufisha, yote haya ni ya Allah azza wa jalla peke yake. Watasarrufi fil kauni la sharika lahu fi dhalik, na tasarruf, mambo yote anayofanya ulimwenguni duniani ni yeye Allah azza wa jalla, la sharika lahu fi dhalik. Hadha tauhidur rububiyya, hii ndiyo tauhidur rububiyya. Wa hadha qalla man yajhaduhu min alkhalqi, na hii tauhidi hii arububiyya ni wachache wanaoipinga katika viumbe, ni wachache sana wanaopinga tauhidi hii, tauhidur rububiyya. Fa inna kulla alkhalqi mu'minahum wa kafirahum yuqirru bitauhidi rububiyya, kwani viumbe wote waumini, makafiri, wote wanakiri na kukubali tauhidur rububiyya, kama qala Allahu jalla fi ulah, wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaqulunna Allah. Ukiwauliza hawa washirikina nani anayeumba, aliyeumba mbingu na ardhi, wanasema ni Allah. Waqala wala in sa'altahum man khalaqahum la yaqulunna Allah. Ukiwauliza nani aliyewaumba, wanasema ni Allah. Kwa hii ni tauhidur rububia, watu wengi, viumbe wengi wanaikubali, ni wachache tu ambao wanaikataa. Waqala ta'ala qul limanil ardu wa man fiha in kuntum ta'lamun sayaquluna lillah, waambie ni ya nani hii ardhi na vilivyo ndani ya ardhi, mkiwa nyinyi mnajua. Watasema ni Allah, ni vya Allah vyote. Waqala qul man rabbu samawati as-sab'i wa rabbul arshil azim sayaquluna lillah, nani mola, nani ni mola wa mbingu saba na mola wa arshi tukufu, wanasema ni ya Allah hivyo vyote. Tauhidur rububiyya. Waqala ta'ala qul man yarzuqukum minas samai wal ard amman yamliku as-sam'a wal absar ومن يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ومن يدبر الأمر فسيقولون الله. Waambie nani anayekupeni riziki kutoka mbinguni na ardhini, au nani anayemiliki masikio yenu na macho yenu, na nani anayetoa kilicho hai kutokana na kilichokufa, na anayetoa kilichokufa kutokana na kilicho hai. Wa man yudabbiru al-amra, na nani anayefanya mambo yote ya duniani. Fasayaquluna Allah, watasema ni Allah. Fahum muqirrun bitauhidi rububiyya, hao wanakubali tauhidi rububiyya. Waman yukhriju al-hayya min al-mayyit wa yukhriju al-mayyita min al-hayy wa man yudabbiru al-amra fasayaquluna Allah سبحانه وتعالى. فهم لا يجحدون هذا مع أنهم مشركون. Wao hawapingi hii tauhid rububia, hawaipingi pamoja na kwamba wao ni washirikina. Kama qala ta'ala wama yu'minu aktharuhum billah illa wa hum mushrikun. Wama yu'minuhum aktharuhum billah, wama yu'minu aktharuhum billah, wengi wao hawamwamini Allah isipokuwa na hali wao ni washirikina. Idhan yu'minuna bitauhidi rububiyya faqat wa hadha la yakfi, wanaamini tauhidi rububiyya peke yake na hii haitoshi, wamebaki ni makafiri, ni washirikina, kwa sababu wanaamini na kukiri tauhidi rububiyya peke yake. Bal la budda min al-imani bitauhidi al-uluhiyya, lazima waamini, lazima kuamini tauhidi rububiyya, ay bi anna al-ibadata la yastahiquha illa Allah jalla wa ala. Lazima kuamini tauhidi al-uluhiyya kuwa ibada hakuna anayestahiki kuabudiwa isipokuwa Allah jalla wa ala. Wal uluhiyya tani al-ubudiyya, uluhiyya inakusudia hiyo kuabudiwa.
Kwa hakuna mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Dhalika bi anna Allah huwa al-haq wa anna ma yad'una min dunihi huwa al-batil wa anna Allah huwa al-aliyyul kabir. Qala wa hadha huwa mahattu al-khilaf baina al-umami war-rusuli, fakathiru min al-umami ya'tarifun bi anna Allah huwa al-khaliqu ar-raziq. Hapa ndio mahali pa khilaf baina umma zilizopita na mitume wao. Wengi katika umma hizo wanakiri kwamba Allah ndiye muumbaji wa kila kitu, Allah ndiye mwenye kutoa riziki. Wayatarifuna bitauhidi rububiyya, wanakiri hii tauhidi rububiyya, lakinnahum yushrikuna fi tauhidi uluhiyya, lakini wanafanya ushirikina katika tauhidi rububiyya. Fayabuduna ma'a Allahi ghairahu, wanaabudu vitu vingine pamoja na Allah. Fayadhbahuna lahu, wanachinja kwa ajili ya hivyo vitu vingine, si kwa ajili ya Allah. Wayandhuruna lahu, wanaweka nadhri kwa ajili ya hivyo vitu vingine. Wayastaghithuna bihi, wanataka kuokolewa na vitu vingine. Sawaan kana hadha alghayru sanaman, sawa kilikuwa hicho kitu kingine asiyekuwa Allah ni sanamu, au shajaran, au miti, au hajaran, au mawe, au qabran, au ni kabri, au jinnan, au ni jini, au insan, au ni watu. Hivi ndivyo walivyokuwa washirikina wakifanya, wanaabudu vitu vingine pamoja na Allah azza wa jalla, wakati Allah hakubali kushirikishwa na kitu kingine chochote. Fahadha shirkun fi tauhidi al-uluhiyya, huu ni ushirikina katika tauhidi al-uluhiyya. Wa huwa ibadatu ghairi llah ma'a Allahi jalla wa ala. Ushirikina ni kuabudu asiyekuwa Allah pamoja na Allah jalla wa ala. Hii ndiyo taarifu ya ushirikina. Ushirikina ibadatu ghairi llahi ma'a Allahi jalla fi ula, ni kuabudu kisichokuwa Allah unakiabudu pamoja na Allah azza wa jalla, ndio unafanya ushirikina, sababu hakuna mwenye kustahiki kuabudiwa isipokuwa Allah peke yake. Wewe waabudu kitu kingine kisichokuwa Allah, huo ndio ushirikina wenyewe. Qala wakadhalik hadatha fi alqurun almutaakhira ba'da alqurun almufaddala man yajhadu tawhid alasma'i was-sifat min alfiraqi dhalla. Na hivyo hivyo imetokea katika karne hizi za mwisho, baada ya karne zile bora tatu, wametokea watu wanaopinga tauhidul asma'i was-sifat min alfiraqi dhalla, katika vikundi hivi vilivyopotea. Baada ya kumalizika alqurun mufaddala, qarnu sahaba watabi'in wa atba'i tabi'in, zimetokea karne zilizokuja baada ya hapo, baadhi ya watu katika vikundi vilivyopotea wanapinga tauhidul asma'i wasifat. Min Jahmiya, hawa ndio wanaopinga Jahmiya, wa hum atba'u al-Jahm ibn Safwan Abu Mihriz ar-Rasibi, hawa ni wafuasi wa huu al-Jahm ibn Safwan maulahum as-Samarqandi Allah mubtadi, huu ni dhal mubtadi rasi al-Jahmiya, huu ndio kiongozi wa Jahmiya. Halaka fi zamani sighari tabi'in, huwa alifariki katika zama za wale wadogo katika tabi'in. Wakazara sharran adhiman, wakati ameshapandilia shari kubwa. Wa huwa rasun fi ta'til, huu ndio kiongozi wa kukanusha sifa za Allah huyo Al-Jahm ibn Safwan, na mwenzake Al-Ja'd ibn Dirham. Al-Ja'd ibn Dirham ndiyo mwenzake huu Jahm Safwan, bali Al-Ja'd ibn Dirham ndiye alianzisha, ndiyo mwanzilishi mkuu wa kundi hili la Jahmiya. Huyu Jahm alikuwa akisambaza itikadi hizo potofu alizozianzisha huyu Al-Ja'd ibn Dirham. Idhan hawa ndio viongozi wakuu wa kundi hili la Jahmiya ambalo ndilo lililoanzisha kukanusha sifa za Allah Azza wa Jalla zote. Allah hana ujuzi, Allah si muweza, Allah hana kadha. Sifa zote za Allah hao wanazikanusha Al-Jahmiya.
Hadha kutila sanata 28 wa 100, aliuawa mwaka 128 min alhijra. Qatalahu Salm ibn Ahwaz, aliyemuua ni huyu Salm ibn Ahwaz, huyu Al-Jahm ibn Safwan. Wa Mu'tazila, kundi jingine ambalo linakanusha majina ya Allah na sifa zake. Al-Mu'tazila hiya ihda al-firaq ad-dhalla al-mukhalifa li ahli sunnati wal jamaa, ni moja katika vikundi vilivyopotea vyenye kukhalifu ahli sunna wal jamaa. Wa ra'su hadhihi al-firqa Wasil ibn Ata al-Ghazal, kiongozi wa kikundi hiki al-Mu'tazila ni Wasil ibn Ata al-Ghazal. Kana tilmidhan fi majlis al-Hasan al-Basri, huyu ilikuwa ni mwanafunzi katika majlis na vikao vya ilmu vya al-Hasan al-Basri at-tabi'i al-jalil. Faadhhara al-qawla bil-manzila baina al-manzilatayn, huyu akadhihirisha uzushi wa kusema kwamba mwenye kufanya dhambi kubwa yuko katika manzila baina al-manzilatayn, wa anna sahiba al-kabira laysa bimu'min wala bikafir, mwenye dhambi kubwa anayefanya dhambi kubwa si mu'min wala si kafiri, yuko katika manzila baina almanzilataini. Huyu alianzisha kundi hili la Mu'tazila, ilikuwa ndio itikadi yake potofu kwamba sahibul kabira si mu'min wala si kafir, yuko katika manzila iliyo baina almanzilataini, baina manzilati aliman wal kufr. Fataradahu al-Hasan min majlisihi, al-Hasan al-Basri rahimahullah akamfukuza katika vikao vyake. Wandhamma ilayhi Amr ibn Ubayd, akajikusanya naye akajiunga na huyu Wasil ibn Ata Amr ibn Ubaid. Amr ibn Ubaid naye alijiunga na huyu Wasil ibn Ata katika itikadi hiyo potofu ya i'tizal. Wa'tazala majlis al-Hasan, hawa wakajitenga katika kikao cha al-Hasan al-Basri. Fasummu bil-mu'tazilati lidhalik, wakaitwa Mu'tazila kwa sababu hiyo, walijitenga wenyewe wakaanzisha itikadi yao potofu almanzila baina almanzilatayn fi sahibil kabira. Kadhalik wayulaqabuna bilqadariya, pia wanaitwa qadaria hawa liisnadihim af'ala alibadi ila qudratihim, kwa sababu ya kutegemeza kwao vitendo vya watu wanavitegemeza kwenye uwezo wao. Hawa wameitwa pia qadaria kwa sababu wanategemeza vitendo vya watu kwenye uwezo wao, si uwezo wa Allah. Wa inkarihimul qadara fiha, na kukataa kwao makadirio ya Allah katika vitendo vya watu. Wamekataa hawa, wasema mtu anaumba mwenyewe vitendo vyake na anavifanya mwenyewe bila kutaka kwa Allah. Wanakanusha aya za Allah subhanahu wa ta'ala, wama tashauna illa an yasha Allahu rabbul alamin. Pia kauli ya Allah, wallahu khalaqakum wama taf'alun, Allah amekuumbeni nyinyi na hivyo vitu mnavyovifanya pia ameviumba yeye. Wanakanusha aya hizi hawa Mu'tazila. وقد افترقت المعتزلة إلى فرق شتى يجمعهم القول بنفي الصفات والقول بخلق Quran. والقول بخلق Quran. Mu'tazila nao wamefarikiana vikundi vingi, ambapo kauli hii inawakusanya kauli ya kukanusha sifa za Allah na kauli ya kwamba Qur'ani imeumbwa. Hii inakusanya vikundi hivyo vyote vya Mu'tazila. Wote wanasema hivyo, wanakanusha sifa za Allah zote na pia wanasema Qur'ani imeumbwa. Wote wanakwenda kinyume na aya za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa anna al-abda yakhluqu fi'la nafsihi, pia katika itikadi zao potofu, na kwamba mtu anaumba vitendo vyake mwenyewe, ni katika itikadi potofu za Mu'tazila. Walahum usulun khamsa ja'aluha bimanzilati arkani al-iman inda ahli sunna, wana misingi mitano ambao wameijalia katika daraja ya nguzo za iman kwa ahli sunna. Nao wana misingi yao, wa hiya tauhid wal adlu wal manzila baina al manzilatayn wal wa'd walwa'id walamru bilma'ruf wannahyu 'anil munkar, wa innama aradu bihadhihi almusammayat maaniya batila, wamekusudia kwa majina haya maana ya batili, si ya haki. Majina haya yote ya tauhid, al-adlu, almanzila baina almanzilatayn, alwa'd walwa'id, walamru bilma'ruf wannahyu anil munkar, wanakusudia kwa majina hayo maana ambayo ni batili, sio maana ya haki. Hawa Mu'tazila. Waislamu wanatakiwa wajue vikundi hivi na wajue itikadi zao. Mtu asije akababaishwa, asije akatokea mtu akaeleza itikadi potofu, wewe kwa sababu hujasoma hujui, ukaingia moja kwa moja ukamfuata. Watu wametofautiana na maduati ni wengi, maduati ni wengi sasa hivi humu, na hasa wa batil ndio wengi sana kuliko wa haki. Tujue hivyo Waislamu, tujue kwamba wanaolingania batil ni wengi kuliko wanaolingania haki ni wachache. Kwa mtu lazima awe macho, lazima mtu Muislamu azinduke, kina nani maduati wa haki, kina nani maduati wa batil. Lakini tusipojua hivi, tusipojua tutapotezwa na maduati wa batil, kwa sababu ndio wengi, ndio wengi, wana uwezo, wana ma TV, wana nini, wana vyombo vya habari vinafika mbali. Maduati wa batil ndio wengi na wana uwezo, lakini maduati wa haki ni wachache tu. Kwa mtu asipoangalia, asipokuwa macho, atapotezwa na maduati wa batil. Idhan hivi ni katika vikundi vilivyopotea na vinapinga majina ya Allah na sifa zake. Wa mansara fi rikabihim, na pia wanaokwenda katika mrengo wao hawa, yajhaduna asma Allahi wa sifatihi, wanaopinga majina ya Allah na sifa zake. Wa ashaira, katika vikundi hivyo ni ashaira, nisbatun ila Abil Hasan Ali ibn Ismail ibn Ishaq ibn Salim al-Ash'ari. Wulida sanata 60 wa 100, huwa alizaliwa mwaka 200, alizaliwa mwaka 260 min alhijra. Nashaa ala madhhabi almu'tazila, huwa alikulia juu ya madhhabi ya Mu'tazila. Watatalmadha ala yadi Abi Ali aljubbai, huwa alikulia na kusoma, ni mwanafunzi wa huyu Abu Ali aljubbai katika viongozi wa Mu'tazila. Thumma taraka madhhabahum watabarraa minhu Abul Hasan al-Ash'ari, kisha akawacha madhehebu yao au Mu'tazila, akaepukana na madhehebu yao. Wasalaka tariqa ibn Kilab washtaha wantashara madhhabuhu thumma raja anhu ila madhhabi ahli al-hadith wantasaba lilimami Ahmad, akafuata njia Ibn al-Kilab, akaeneza, ikaenea madhhabu yake huyu naye, kisha akaiwacha madhehebu hiyo akarudi katika madhhabi ya ahli alhadith, ahli sunnati wal jamaa, na kujinasibisha na Imam Ahmad. Wa alafa fi madhhabi ahli sunnati wal jamaa, Abu al-Hasan al-Ash'ari akatunga vitabu katika madhehebu ya ahli sunna wal jamaa, minha al-Ibana. Al-Ibana ni risala ipo katika maktabati, ameitunga Abu al-Hasan al-Ash'ari, akaeleza itikadi ya ahli sunna yote na kupinga itikadi hizo nyingine za batil za kina Jahmiya na Mu'tazila na Ashaira. Qala wal Mujaz, katika risala zake, warasaili Thagri au warasailu Thagri, illa annahu baqiyat alayhi baqaya min madhhabi Ibn Kilab, isipokuwa ilibakia baadhi ya vitu vilibakia katika madhehebu ya Ibn al-Kilab. Watuwafia bibaghdada sanata 24 wa 300, alifariki Abu al-Hasan al-Ash'ari rahimahullah mwaka 324 min al-Hijra. Qala adh-Dhahabi wa yuqalu baqiya ila sanati 30 wa 300, inasemwa kwamba alibakia mpaka mwaka 330, ila sanati 30 wa 300, mwaka 330 ndipo alipofariki huyu Abu al-Hasan al-Ash'ari rahimahullahu ta'ala. Amefariki katika madhehebu na aqida ya ahli sunna wal jamaa, ahli al-hadith. انظر تاريخ بغداد ووفيات الأعيان وسير الأعلام وشذرات الذهب Walbidaya wan-nihaya. نكتفي بهذا القدر والله أعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه.